Hapana, sisi hatujaja kutembea. Tumekuja kwa kufuata maelekezo ya serikali. Ndio maana tulipita kwa Mheshimiwa OCD pale ofisini kwake kabla ya kwenda sehemu yoyote, na OCD ametumia gari yake kutufikisha hapa kwa sababu ni kazi ya serikali tunaifanya. Ila tukitoka hapa sasa, na waomba viongozi, kwa sasa sisi bado tupo, lazima tukamilishe muhtasari, lazima OCD abaki naye. Tunawakaribisha ninyi, ni wenyeji wetu, mje mtutembelee, na ikibidi mkiandaa hata kaugali kale ka muhogo tutakuja tule, kwa sababu hatuna ugomvi. Sawa sawa. Na sehemu zote ndugu zangu tunazopita, mimi nawaapieni, hatuna budget. Maana kuna watu wanaweza kusema tuna budget ya serikali. Hatuna budget. Tunatumia fedha zetu wenyewe kutekeleza amri ya serikali ya kutii bila shuruti. Lakini tunaifanya kazi hii kwa ajili ya kusaidia pia waganga wenzetu, kwa sababu tunatambua uwepo wa mganga mmoja thamani yake sawa ni thamani ya mganga mwingine. Na hapa niseme hivi, tulisahau na tulishajichelewesha kwa muda mrefu. Ndio maana leo mganga leo akifa, leo anazikwa na waganga labda wawili tu ndio wamefika pale, watatu, lakini kwa asilimia kubwa anazikwa na zengo. Haikuwa hivyo. History ya uganga ukisoma vizuri ukaielewa, mganga ni mtu mkubwa na ndio amesababisha wakati mwingine hata nchi, ukiona nchi zinayumba sana, kutuliza amani, kwa sababu bado Mungu yupo na Mungu ni yule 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 na anapokea maombi yale yale. Waganga wanafanya kazi kubwa kutuliza nchi, kuleta amani. Sasa anapokufa mganga na akazikwa kikawaida sana bila waganga kufika pale kufanya mambo fulani ya kiganga, mzee wetu anainama hapa anajua. Sawa sawa. Ni kwamba tumeshaanza kupotea na kupoteza mila zetu za kiasili. Tunaanza kuwaelekea wazungu. Ndio maana huyu mzee hapa amesema leo kuna watu leo wanavaa mashati meupe. Sawa sawa. Asimama pale anajieleza. Yaani mganga wa tiba asili anajieleza yeye sasa ni daktari wa kisayansi. Tunapoteza nini? Kusoma kuongeza uelewa haina shida. Lakini unarudi kwenye nini? Kwenye asili yako. Soma mpaka Marekani, uongeze taaluma vichwani, uijue sayansi vizuri. Sio vibaya, na wote huko tuliko. Wengine pia tumekwenda. Mimi nimesomea pia Kenya. Kuisoma tu sayansi tu kujua mwili wa mwanadamu mfumo wake ukoje, akija mimi natakiwa huyu nimsaidie vipi, chanzo cha tezi dume ni nini, chanzo cha sukari ni nini. Lazima hivi vitu vijue, sio vibaya, lakini unarudi wapi? Kwenye asili yako. Sasa Mheshimiwa Katibu, turudishe mila zetu zile. Mganga akifariki, waganga wafike. Mganga ikiwezekana zikwe kwa heshima kubwa. Na tukiwa tumeungana vizuri na serikali ikatuona, itatusaidia sehemu kubwa sana.